Mpenzi mtazamaji wa Kibasa TV, karibu katika makala maalum ya kielimu katika mkoa wa Arusha au jiji la Arusha. Na hii ni Kibasa TV. Karibu ndugu mtazamaji, na nikukumbushe tu endelea kusubscribe na kulike katika Kibasa TV channel yako nzuri kabisa inayokuletea matangazo muhimu na makala maalum na makala mbalimbali ya taaluma, uchumi, siasa pamoja na jamii. Leo niko katika mkoa wa Arusha na bila shaka mtazamaji, jinsi unavyoona hii ni shule inaitwa IMBASENY Peace. Na leo nimetembelea shule hii ambayo kwa kweli imekuwa ikigonga vichwa vya habari nchini Tanzania, hasa katika ukanda huu wa kaskazini, hususan katika mkoa wa Arusha na wilaya ya Arumeru. Na shule hii ya IMBASENY Peace, ndugu mtazamaji, inapatikana katika uwanda wa chini kabisa na mitelemko ya mlima Meru, ikiambatana na hali nzuri kabisa ya hewa pamoja na mvua na pia ikizungukwa na uoto mbalimbali. Shule hii ya IMBASENY Peace inapatikana katika kitongoji cha Maji ya Chai, kata ya Imbaseni, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Sasa leo mtazamaji, utajionea mwenyewe uzuri wa shule hii na mpangilio wa uoto wa asili, mazingira, pamoja na kutokusahau ubora wa elimu wa shule hii ya IMBASENY Peace. Karibu ndugu mtazamaji katika shule hii ya IMBASENY Peace English Medium, mchepuo wa Kiswahili, tuweze kushirikiana pamoja nami. Mimi ni Christopher Ibrahim Kibasa nitakayekuletea matangazo haya na makala maalum moja kwa moja kutoka katika shule hii ya IMBASENY Peace. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali, shule hii ya IMBASENY Peace ni shule ambayo kwa kweli Mwenyezi Mungu aliibarikia uzalendo wa hali ya juu wa wafanyakazi wake na kujituma kwa kiwango cha hali ya juu. Shule hii ya IMBASENY Peace pamoja na taaluma imejaliwa kuwa na mazingira mazuri kabisa ya kuvutia ambayo kwa kweli yamefanya kunawirisha na kufanya shule hii kuwa na hali ya kuvutia. Shule ya IMBASENY Peace ni shule ambayo kwa kweli imekuwa ikijitahidi sana katika taaluma, lakini pia katika utunzaji wa mazingira. Watoto wa hapa wamekuwa wakifundishwa uzalendo na namna ya kutunza mazingira. Ni shule ambayo kwa kweli hata wewe mwenyewe mtazamaji unavyoitazama kwa mbali, hakika inavutia. Shule hii ndugu mtazamaji ina michepuo ya ngazi mbili za kitaaluma. Mchepuo wa kwanza ni mchepuo wa ngazi ya awali ambapo shule hii ina mchepuo wa ngazi ya awali na katika ngazi tofauti tofauti za makuzi ya mtoto kitaaluma. Shule ya IMBASENY Peace ni shule ambayo kwa kweli ndugu mtazamaji, jinsi unavyojionea mwenyewe ni shule ambayo katika ngazi ya awali wameweka katika ngazi ya kimombo wanasema wao ni baby, lakini pia kwa upande wa kati wana ngazi ya pili wao wanasema ni intermediate, lakini pia wana ngazi hiyo ya awali ambayo wao wanasema ni pre-unit. Lakini baada ya hapo kuna darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita na la saba. Shule hii pia imejaliwa kuwa na walimu mahiri kabisa, lakini mbali na hivyo wamekuwa wakijitahidi sana katika muundo wao wa kitaaluma kuwasuka watoto katika mifumo, lakini pia kuhakikisha kwamba usalama wao kama unavyoona wa vyoo, hakika vyoo ni safi, lakini pia kama unavyoona watoto wadogo lazima wapelekwe katika, hiki ndio kitu ambacho kimenivutia kuliko vitu vyote. Mwalimu anapeleka watoto wadogo katika kule maliwato. Shule nyingine bwana, watoto wadogo huwa hawazingatiwi. Kitu hiki nimekiona hapa katika shule hii ya IMBASENY Peace. Na ndugu mtazamaji, pamoja na yote lakini pia watoto wa shule hii wanapata chakula safi. Ni chakula safi wanapata, na pia wanazingatia sana swala la afya. Afya ya chakula ni muhimu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Lakini pia swala la mazingira limezingatiwa sana katika shule hii ya IMBASENY Peace. Wakurugenzi wao pamoja na walimu wao wanawafundisha watoto katika misingi ya Ukristo na katika misingi ya kumjua Mungu ili kuendana na maadili ya taifa. Mlete mwanao katika shule ya IMBASENY Peace, shule ambayo kwa kweli itamjengea mtoto msingi mzuri, msingi mzuri katika kujua mazingira, msingi mzuri katika kuijua taaluma yake, lakini msingi mzuri katika kulijua taifa lake. Ipende shule hii na karibu mlete mwanao. Shule hii, nirudie tena, inapatikana katika mkoa wa Arusha au jiji la Arusha, lakini pia inapatikana katika wilaya ya Arumeru. Ukipanda magari kutoka mjini, shuka kitongoji kinaitwa Maji ya Chai. Ukifika hapo uliza tu, bila shaka kuna madereva watoyo watakuelekeza na watakuleta hapa shuleni IMBASENY Peace, mchepuo wa Kiingereza. Ndugu mtazamaji, kwa kumalizia tu niseme karibu sana IMBASENY Peace, karibu sana, mlete mwanao ili aweze kuwa na taaluma bora yenye viwango vya hali ya juu, vyenye uwezo mkubwa sana wa kuja baadaye kumjengea misingi ya kujitegemea. Kibasa TV imetia kambi katika shule hii na kujionea ukweli na dhahiri shahiri. Kamera yetu inaondoka hapa katika shule ya IMBASENY Peace, lakini wewe mwenyewe kama ulikuwa hujui ukweli wa IMBASENY Peace, na hii ndio IMBASENY Peace. Mlete mwanao apate elimu bora ambayo itamjengea misingi na kumletea maendeleo yake binafsi, lakini kwa tija ya taifa lake tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi kijacho tutaleta matangazo hapa na makala maalum juu ya vitu wanavyojifunza watoto na ukweli sasa wa taaluma ya watoto, na pia tutaangalia michezo mbalimbali na vitu vingine vingi sana ambavyo vinapatikana katika shule hii ya IMBASENY Peace.